Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyangu kwa wakati na utapata taarifa tu pindi pale nitakapokuwa nikiweka vipindi vyangu. Lakini kama ni mwenyeji, ninasema karibu sana na endelea kukaribia siku zote na asante sana. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu ugonjwa wa bawasiri, tatizo la bawasiri. Kuna watu wanakuwa na hili tatizo lakini hajui linatokana na nini, au kuna watu walishawahi kusikia hili tatizo lakini hawajui linatokana na nini. Hili tatizo linaitwa tatizo la bawasiri. Kinakuwa ni kinyama ambacho kinaota sehemu ya haja kubwa ya mtu yoyote, na kuna matatizo ambayo yanatokana na hiki kinyama, na hiki kinyama kinakuwa kinaleta maumivu makali sana pindi unapokuwa unaenda haja kubwa, unakuwa unasikia maumivu makali sana. Hiki kinyama kinatokea sehemu ya haja kubwa, na watu wanakuwa wanashindwa kuelewa kwa nini wanapata hili tatizo. Kwa nini wanapata hili tatizo? Na hichi kinyama au kiuvimbe kinakuwa kinaambatana na maumivu makali. Kuna mwingine anapata homa kabisa, mwingine anashindwa kukaa kabisa, lakini hajui jinsi gani ya kutatua hili tatizo au hili tatizo linasababishwa na nini. Kuwa na mimi hapa ili niweze kukuelezea vizuri kabisa kwa nini unapata tatizo la bawasiri na ni nini kinachosababisha bawasiri. Kuna matatizo mengi sana ambayo yanatokana na bawasiri. Tatizo la kwanza hapa nitamzungumzia mama mjamzito. Hichi kinyama kinachokuwa katika haja kubwa kwa mama mjamzito anakipata ni ile mishipa ya damu ya sehemu ya haja kubwa inakuwa imevimba, ndo inaleta hiki kinyama au bawasiri. Mara nyingi sana mama mjamzito ambaye anapata hili tatizo huwa anashauriwa kufanyiwa upasuaji kipindi cha kujifungua. Mtu ambaye ana bawasiri ambaye ni mama mjamzito hawezi kujifungua kwa njia salama. Hii tatizo la bawasiri linaweza kusababisha hata mama mjamzito kumpoteza mtoto wake. Kwa mara nyingi watu wanaopata tatizo la bawasiri kwa kama mama wajawazito wanashauriwa kufanyiwa upasuaji ili aweze kujifungua mtoto wake bila matatizo. Lakini hichi kinyama basi unashauriwa kukitibu kabla haujafikia hatua ya kwenda kujifungua. Ni muhimu sana kulitibu hili tatizo mapema. Kwa kama unajiona una hii hali, kama unapata tatizo lolote, umehisi una tatizo la bawasiri, basi muone daktari mapema sana. Lakini pia kama utakuwa unaona ni tatizo ambalo unahisi unataka kulimaliza kwa haraka, basi kuwa na mimi hapa ili nitakwenda kukwambia njia gani nyepesi sana ya kuenda kulimaliza hili tatizo ukiwa nyumbani. Lakini hali ikiwa kubwa sana, unaona hali yako ni mbaya sana, basi pia nitakuelekeza nini ufanye. Lakini hali nyingine tena ambayo mtu ambaye anaweza kupata tatizo la bawasiri ni mtu ambaye anakaa kwa muda mrefu, anayefanya kazi za kukaa kwa muda mrefu. Hapa nitawaongelea madereva wa magari au watu wanaoshinda sana ofisini kwa muda mrefu. Yaani kazi yake ni ya kukaa sana kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye amekaa tu. Pia hawa watu wana riski kubwa sana ya kupata tatizo la bawasiri. Kwa hiyo kama ukiwa umepata tatizo la bawasiri, basi ujiulize katika hiyo hali ambayo ninakuelekeza kwamba ni kwa sababu unakuwa unakaa sana au unafanya kazi za kukaa muda mrefu, unasababisha ile mishipa ya damu ya sehemu za haja kubwa kuvimba na kukuletea huo uvimbe ambao unajulikana kama bawasiri. Lakini mtu mwingine ambaye nitaenda kumzungumzia ambaye ana riski kubwa sana ya kupata bawasiri, basi Mtu yoyote ambaye anakuwa ana msongo mkubwa wa mawazo, lakini pia anayekula vyakula vigumu, hii inaenda kumpelekea kupata choo kigumu. Ile choo kigumu kinaweza kikasababisha mishipa ya damu ya haja kubwa kuvimba na kukuletea tatizo la bawasiri. Lakini mtu mwingine ambaye nitaenda kumzungumzia kwa siku ya leo ambaye ana riski kubwa ya kupata hili tatizo la bawasiri, basi nitaenda kumzungumzia mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile, naye ana riski kubwa sana ya kupata hili tatizo la bawasiri. Na tatizo la bawasiri kwa mtu ambaye ameshawahi kuumwa, nadhani anaelewa, ni unapata maumivu makali sana, unapata homa pia, lakini na hicho kijinyama kinajitokeza, na mara nyingi kinajitokeza ukiwa unaenda haja kubwa, unapata maumivu makali sana, na muda mwingine unaweza ukawa tu umekaa labda kama ni ofisini au kwenye hizo kazi zako, unajikuta unapata maumivu makali mpaka unashindwa hata kukaa. Ni ugonjwa ambao inatakiwa uutibu mapema sana unapoanza kuhisi zile dalili. Mwingine anataka kutibiwa ugonjwa wa bawasiri, lakini anakuwa amekaa nao kwa muda mrefu sana. Hicho kinyama pia kina tabia ya kutoka ndani na kurudi nje. Sasa kama utakuwa unachelewa kukipatia matibabu, basi litaenda kuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kama unaanza kuhisi tatizo au unaweza kuhisi hiyo hali ya bawasiri, basi uwahi mapema kutafuta dawa ili ikusaidie kwa haraka sana. Lakini pia kwa wanaume, madhara ya kuwa na bawasiri, kama nilivyoweza kukwambia, kwa mwanamke mjamzito atashindwa kujifungua mtoto salama, lakini kwa mwanaume pia akipata hili tatizo, kwanza kabisa anapoteza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kitu kingine anashindwa yani katika ile uhusika wa tendo la ndoa unapotea kabisa. Yaani nikisema uhusika wa tendo la ndoa, nadhani wapendwa wangu mnanielewa, anashindwa kushiriki vyema tendo la ndoa. Kwa hiyo huu ugonjwa ni vizuri sana kama utaupata uwahi kuutibu mapema kabisa, ili kuepukana na madhara ambayo unaweza ukapatana nayo endapo utaupata ugonjwa huu. Na kwa wale ambao wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile, ni hatari sana. Unaweza kweli ukapata tiba ya kuutibu huu ugonjwa, lakini endapo utaendelea kufanya hivyo, basi hilo tatizo litaenda kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ukipata hilo tatizo ujue kwamba ni uhusika wa kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kama nilivyoweza kukutofautishia sababu kwamba inaweza ikawa ni kwa sababu ya ujauzito, wapo ambao wanapata kinyama au bawasiri, watu wanaokaa sana kwa muda mrefu maofisini, au madereva wanaokuwa wanafanya kazi za kusafiri mara kwa mara na wanakaa kwa muda mrefu, lakini pia kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama umepata hili tatizo, angalia upo katika kundi gani ili uweze kuepukana na hicho kitu, ili uweze kujisaidia mwenyewe, ili uepukane kabisa na tatizo la bawasiri. Lakini pia kula vyakula ambavyo vinakusababisha upate choo kigumu. Kupata choo kigumu pia kunaweza kukakusababisha wewe mpendwa wangu kupata hili tatizo la bawasiri. Kwa chunguza vitu ambavyo nimekwisha kukuambia, ni kitu gani ambacho unahusika nacho hapo kinachoweza kusababisha ukapata bawasiri. Lakini pia watu ambao wana kilo nyingi, watu ambao wana uzito wa kupitiliza wanaweza wakapata hili tatizo la bawasiri. Kwa katika hivyo vitu ambavyo nimekwisha kukwambia, jiangalie upo katika kundi gani na ni nini unaweza ukaachana nacho ili uweze kuepukana na hili tatizo la bawasiri. Kwa hiyo wapendwa wangu, nitaenda kukuelekeza pia unawezaje kulitibu hili tatizo la bawasiri endapo umepata hili tatizo la bawasiri na unataka kulitibu ukiwa nyumbani tu, na majibu yake ni siku 7 na hautasikia tena kitu chochote ambacho kinakusumbua. Nitaenda kukuelekeza ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kutibu hili tatizo la bawasiri. Unatakiwa kuwa na mafuta ya samuli. Mtu anaweza akaniuliza mafuta ya samuli yanapatikana wapi? Utapata wapi mafuta ya samuli? Unaweza ukaenda katika maduka ukayaulizia mafuta ya samuli. Pia katika maduka ya asili kuna mafuta ya samuli. Cha kufanya na haya mafuta ya samuli, mpendwa wangu, yatafute mafuta ya samuli ambayo ni fresh. Usije ukatafuta mafuta ya samuli ambayo sio fresh. Tafuta, hakikisha ni mafuta ya samuli. Na ukishayapata haya mafuta ya samuli, tafuta chombo kizuri na uyatengeneze katika chombo. Yaani uwe uyaweke rojo katika chombo fulani. Tafuta chombo chochote ambacho ni kisafi. Na unapokuwa unatengeneza huu mchanganyiko wa samuli, hakikisha chombo ambacho unakitumia ni kisafi, kwa sababu utaenda kutengeneza hiyo rojo na kuipaka sehemu husika ya hiyo bawasiri. Ukishatengeneza hii samuli katika chombo vizuri kabisa na ukaiweka ile rojo yake, hakikisha pia mpendwa wangu unatafuta ndula au ndulele. Hizi zinajulikana kama ndula au ndulele. Utazifanyaje hizi ndula ili kutengeneza hichi kitu ambacho nakwambia, yaani dawa ya bawasiri? Utatafuta ndula ambazo zimeiva kama hizi zangu zinavyoweza kuonekana. Utazianika kwenye jua, chuma alafu anika kwenye jua. Hakikisha kabisa zimekauka. Yaani hizi ndulele zako zimekauka, ndula au ndulele zimekauka. Zikishamaliza kukauka, utazichukua na kuzikaanga kwenye moto. Usiweke mafuta, unakaanga kwenye moto, unakuwa kama unazichoma kwenye moto. Baada ya hapo, utatwanga ili kupata unga wa hizi ndulele. Ukishapata unga wa hizi ndulele, basi itakuwa rahisi sana kuipata hii dawa ambayo naenda kukuelekeza hapa, dawa ya bawasiri. Hakikisha ndulele zako zimeiva. Usichukue ndulele ambazo ni mbichi, kwa sababu ndulele zimetofautiana. Kabla hazijaiva zinakuwa za kijani, lakini zikishaiva zinakuwa kama hizi za kwangu. Kwa hiyo hakikisha kabisa umetengeneza ndulele, umeanika ndulele ambazo ni kavu, ni zimeiva, ili upate ule ukavu na baadaye uweze kupata unga wake. Hakikisha umezikaanga vizuri, zinavyokuwa zinakaangwa zinakuwa nyeusi. Baada ya hapo utatwanga, na ukimaliza kutwanga utapopata unga wako mweusi. Unga wako utakuwa ukionekana kama huu hapa wa kwangu. Baada ya hapo sasa utachanganya na ile siagi yako ambayo unakuwa umeshaiandaa kama nilivyoweza kukuelekeza hapo mwanzo. Ukizichanganya pamoja ile rojo yake sasa utakuwa ukiipaka asubuhi na jioni. Lakini kabla hujapaka, hakikisha sehemu husika, yani kwenye ile bawasiri yako ambayo unaenda kuipaka, hakikisha umejisafisha vizuri, umejikausha na kitambaa na utapaka. Na unavyoenda kuoga pia, kabla ukishakuwa umepaka, labda ile usiku, asubuhi unataka kuoga na kutaka kuipaka tena, hakikisha mpendwa wangu unajisafisha vizuri ili uweze kupata majibu ya haraka. Ni kwa siku 7 tu, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utaiona hali yako inaenda kuwa nzuri kabisa. Lakini tiba ambayo nimekuelekeza mpendwa wangu kwa siku ya leo ni tiba ya bawasiri ile ambayo imekwisha toka. Lakini kama bawasiri yako haijatoka, basi hii dawa haiwezi kukusaidia. Lakini kama bawasiri yako tayari imeshatoka, imeshatokeza, basi itakuwa ni dawa nzuri sana na utaenda kupona kwa haraka, na nakuhakikishia itakupa faraja, kwa sababu bawasiri inasumbua sana na ni ugonjwa ambao unatisha sana. Basi mpendwa wangu, ninachotaka kukumbusha, epuka vitu ambavyo nimekwisha kukuelekeza. Kama una uzito wa kupitiliza, tafuta njia ambazo zitakusaidia kupunguza uzito. Lakini kama unafanya kazi za kukaa kwa muda mrefu, hakikisha pia unapunguza masaa ya kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia kama unashiriki mapenzi ya kinyume na maumbile, basi achana nayo kuanzia leo, kwa sababu yanaweza kuwa chanzo kikubwa sana cha kukusababisha wewe hapo mpendwa wangu upate bawasiri. Lakini pia kwa wale watu ambao wanakula vyakula ambavyo vinaweza kuwasababisha kupata choo kigumu. Vyakula ambavyo vinaweza kusababisha kupata choo kigumu ni kama ngano, kutumia ngano sana kwa muda mrefu, lakini pia kutokunywa maji mengi kunaweza kusababisha upate choo kigumu na kukusababisha ukapata bawasiri moja kwa moja. Kwa hiyo mpendwa wangu, epuka na hivyo vitu ambavyo nimekwisha kukwambia, na unavyoweza kujipangilia vizuri, vipangilie ili uweze kuepukana na ile tatizo la bawasiri. Na ukiona kama bawasiri yako imeshatoka nje, basi itakuwa ni vizuri sana kutumia hii dawa ambayo utaitumia kwa siku 7 tu. Hakikisha mafuta ambayo unayotumia ni mafuta ya samuli, na unga ambao unautumia ni unga wa ndulele ambao umekwisha ukaanga. Maelezo ambayo nimekupa ni maelezo sahihi kabisa. Weza kujitibu, weza kujihudumia ili uweze kujisikia vizuri, au weza kumhudumia mtu ambaye ana hili tatizo. Lakini kama unahisi hatua za kutengeneza dawa ni ngumu sana kwa upande wako, au unashindwa kuvipata hivi vitu ambavyo nimekwisha kukuelekeza, basi kuna namba yangu ya simu ambayo ni ya WhatsApp, unaweza ukanitafuta huko, au kama unaona hauipati basi niachie comment hapo chini, nitaweza kukurudia kwa haraka kabisa ili niweze kukupa maelekezo jinsi gani ambavyo naweza kukusaidia kuipata hii dawa. Kama wewe unaweza kuitengeneza pia, sio mbaya, unaweza kuitengeneza, lakini kama unaona maandalizi yake ni makubwa au hivi vitu unashindwa kuvipata, basi utawasiliana na mimi hapo kwa kuniachia comment na nitajua jinsi gani ya kukusaidia ili uweze kuzipata kwa wakati na uweze kupona vizuri. Basi wapendwa wangu, nikukaribishe tena na tena, karibu sana. Nashukuru kwa kunisikiliza. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe kama wewe ni mgeni, kulike, kucomment na kushare. Na nakukumbusha tena, mambo mazuri yanakuja. Sipoi, sichoki kukuletea mambo mazuri, basi na wewe usipoi, usichoke kuendelea kunifuatilia. Karibuni sana na nawakaribisha katika vipindi vingine.